Ni kikao ambacho kipo kikanuni katika uendeshaji wa jeshi la polisi. Ni kikao ambacho kinajulikana kama Tanzania Police Female Network. Ni kikao kinahusisha polisi wanawake ambao kimsingi kinatambuliwa katika uendeshaji wa jeshi la polisi, na yapo maelekezo mbalimbali katika kanuni ile. Moja ya kitu kikubwa kilichomo katika Tanzania Police Female Network ni swala la usawa wakati wa utekelezaji wa majukumu yetu. Jeshi la polisi linatambua uwezo wa wanawake, polisi wanawake katika jeshi, lakini linatambua kwamba wanawake katika jeshi wanatakiwa wapate nafasi zao za utekelezaji wa majukumu yao. Kwa hiyo tulikuwa tunawakumbusha askari wa kike kwamba nafasi hizo zipo, inatakiwa wajitume, wafanye kazi, kwa sababu mifano mingi imekwisha jionyesha za uwezo wa mwanamke katika nchi hii. Sio katika taasisi tu katika jeshi, lakini uwezo wa mwanamke katika nchi hii, mifano ipo mingi. Mfano wa kwanza ni wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambao sasa mnaona nchi inavyokwenda mbio. Lakini mfano wa pili, imekuwepo mifano mingi. Hakuna mtu ambaye hamfahamu Dr. Asha Rose Migiro alivyofika mpaka kwenye maeneo ya nafasi za juu za Umoja wa Mataifa. Lakini hamna mtu ambaye hamkumbuki Mama Gertrude Mongella alifanya nini katika nchi hii. Lakini ipo mifano ya kidunia. Hamna mtu hamkumbuki Waziri Mkuu Margaret Thatcher wa Uingereza. Hakuna mtu ambaye hamkumbuki Waziri Mkuu wa India, Mama Indira Gandhi. Uwezo mkubwa sana wa kazi. Kwa hiyo ipo mifano mingi mingi mingi, na makamanda wengi wa kike wamekuwa wakifanya kazi vizuri. Hakuna mtu ambaye hafuatilii kwa karibu kwenye taasisi hizi za kijasusi jinsi nafasi za wanawake katika ufuatiliaji wa mambo magumu makubwa wanavyozifanikisha. CIA kule, KGB, taasisi za kimataifa za kijasusi wana uwezo mkubwa. Kwa hiyo tulikuwa tunaongea na askari wa kike kuwaonyesha mifano hiyo na kwamba wao wanayo nafasi ya kulipeleka mbali zaidi jeshi hili la polisi, washiriki kwenye kazi zote kama ambavyo walivyo na taaluma kubwa, ili jeshi liweze kusonga mbele.